Hata babaka hawezi pumua kwa nyumba. Stories zenye niko nazo hapa nikiwapea guys, mutakufa na chai. Because if they want tea, I will give tea. The problem is Kiki, guys. Hata sio msichana, Giro is very young. She's very young. But utasikia sister yake akimdescribe venye sister yake anamdescribe peke yake, akisema venye yeye ndiye aliua mamake, akisema venye alitoa mamake kafara, akimsema venye aliachia class 6, venye aliolewa akiwa 13 years, venye alizaa huyu mtoto, venye aliwafanya, venye anafanya babake sahi. You will hear all that. All those stories are coming. You will hear them. You will hear them. Wacha tu awadanganya hapo. She thinks that she's the key of whatever. Unajua anadanganya sister yake, anafikiria that's the best advice she can give her sister. The only reason why she's so mad is because si alikuwa na sister yake, sister yake alikuwa chokora hapa TikTok. Alikuwa chokora. She advised her sister, wakaoa mtoto mwenye alikuwa almost 7 months. Wakatoa mtoto mwenye ako 7 months old. With the same girl mwenye anamadvise hapo kando yake, mwenye ameketi kando yake. Arsenal wanafunga. The same person mwenye anamuadvise sasa eti, "Oh, thank God, do what, do what," is the same person mwenye alioa mtoto mwenye ako 7 months. The same same person. Mtoto, nimechukua msichana akiwa chokora akilia hapa TikTok. Nimemuosha, nimemfanya amekuwa mtu, anavaa vizuri, anaenda church, anajiheshimu. She has done the same thing, amemchukua Mombasa kwa sababu nini? She cannot control her anymore. But let me tell you, my friend, when I come to give tea, mtasikia kutoka kwa mdomo ya nani? Ya huyo sister yake akiongelea sister yake. Mtasikia venye anasema. You will hear her describing her sister. You will hear describing that Kiki. Ndio ujue si mimi sina makosa, mimi nasema chenye niliambiwa. Utasikia akisema venye mamake alikufa kwa mikono yake, venye yeye ndiye aliua mama, venye huyo sister yake ndiye aliua mamake. You will hear. Hata umesikia Kiki akisema eti aliambiwa yeye ndiye aliua kafara. Mwenye alimsema alimuua kafara ni sister yake, ndio walisema amtoa mamake kafara. So you will hear all these things. Na mimi siogopi mtu, mimi kitu yenye peke yake naogopa ni Mungu. Utasikia hiyo mambo hapa, utasikia mambo ingine gumu. Wanawadanganya hapa eti they have tea. If it's about giving tea, guys, utashangaa vibaya sana. Mimi nikiongea hivi mtashangaa vibaya sana. Because the things I've seen, the things I've heard, and the things that made me to come to where I am right now, mahali tumefikia hapa sahi, mtasikia stories za Masudanese, mtasikia hata stories za Morara Kebaso, mtasikia stories za watu wengi hapa. It's a ring of nonsense. Now I have pictures and proof and audio and everything. So if they want to try me, let them wait. If it's about giving tea, we will give tea when time is. For now, guys, wacha ni watch game ya Arsenal, ni focus hapa, nifanye mambo mengine. So right now sina shida. Tea is coming, but we bye guys, sina shida sahi. Sina shida sahi. If they want me, I will give them what they belong, where they belong. I will put them where they belong. Hizo hai. The only person who matters here ni captain, man. Ni captain. And the only people I care about is the people who have my kids. My baby mamas. I have three baby mamas and that's the only people I care about. Na sasa Kiki yeye akifikiria she is somebody who is going to threaten anybody, alikuwa hapa ananiambia story, hata nimemrekodi akiniambia eti, "Oh, do you know me? She, oh, you know, even, you know, people say that I'm the one who killed Chira. Oh, you see, I have this, I have this, I have that."
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
They want tea, I'll give them tea. They want tea, I will give them tea, guys. Huh? But right now we are busy. Wacha tushughulikie mambo ya Arsenal. For now, go to my stories, guys. Check out the tea. Kuwa ready, I'll come and give you guys the tea. It's yani hii haina comeback, guys. It's cream tea yenye mimi hata sitaongea, utasikia tu kutoka the horse's mouth. Utasikia tu from the horse's mouth. But again, I don't blame Giro. Giro has nothing to do with this. The problem here is Kiki. Kiki is the problem. She's not the person that you guys think she is. The only problem, mimi hata sina haja na Giro. Giro, she's just a kid. The only problem here is Kiki, guys. The person who is seated beside Giro, mwenye anamuadvise hapo, mwenye anamdanganya, she's the problem. Huyo ndio mtu mbaya kwa hii kitu yote. Na the reason why mimi am even mad about her, she's the same person who was telling my baby mama to abort my kid.
Huyo class 6 dropout. Huyo class 6 dropout is the problem. Huyo class 6 dropout is the problem, guys. Huyo ndio mtu mbaya. Huyo mwenye anajifanya huku mzuri anataja jina ya Yesu is the same person mwenye sister yake aliniambia ndiye aliua mamake. But it is coming, guys. Mtasikia kutoka kwa mdomo ya mwenyewe. Mtasikia kutoka kwa mdomo wenyewe. The way she, mtasikia. Mtasikia hii mambo. See, if we are talking about the tea, mimi am the tea. If you even nikiwaambia venye hiyo msichana peke yake anatreat hata babake peke yake, amemwekea CCTV hadi kwa nyumba, hata babake hawezi pumua kwa nyumba. Stories zenye niko nazo hapa nikiwapea guys, mtakufa na chai. Because if they want tea, I will give tea. The problem is Kiki, guys. Hata sio msichana, Giro is very young, she's very young. But utasikia sister yake akimdescribe venye sister yake anamdescribe peke yake, akisema venye yeye ndiye aliua mamake, akisema venye alitoa mamake kafara, akimsema venye aliachia class 6, venye aliolewa akiwa 13 years, venye alizaa huyu mtoto, venye aliwafanya, venye anafanya babake sahi. You will hear all that. All those stories are coming. You will hear them. You will hear them. Wacha tu awadanganya hapo. She thinks that she's the key of whatever. Unajua anadanganya sister yake, anafikiria that's the best advice she can give her sister. The only reason why she's so mad is because si alikuwa na sister yake, sister yake alikuwa chokora hapa TikTok. Alikuwa chokora. She advised her sister, wakaoa mtoto mwenye alikuwa almost 7 months. Wakatoa mtoto mwenye ako 7 months old. With the same girl mwenye anamadvise hapo kando yake. Mwenye ameketi kando yake. Arsenal wanafunga. The same person mwenye anamuadvise sasa eti, "Oh, thank God, do what, do what," is the same person mwenye aliua mtoto mwenye ako 7 months. The same same person. Nimechukua huyo msichana akiwa chokora akilia hapa TikTok. Nimemuosha, nimemfanya amekuwa mtu, anavaa vizuri, anaenda church, anajiheshimu. She has done the same thing, amemchukua Mombasa kwa sababu nini? She cannot control her anymore. But let me tell you, my friend, when I come to give tea, mtasikia kutoka kwa mdomo ya nani? Ya huyo sister yake akiongelea sister yake. Mtasikia venye anasema. You will hear her describing her sister. You will hear describing that Kiki. Ndio ujue si mimi sina makosa, mimi nasema chenye niliambiwa. Utasikia akisema venye mamake alikufa kwa mikono yake, venye yeye ndiye aliua mama, venye huyo sister yake ndiye aliua mamake. You will hear. Hata umesikia Kiki akisema eti aliambiwa yeye ndiye aliua kafara. Mwenye alimsema alimuua kafara ni sister yake, ndio walisema amemtoa mamake kafara. So you will hear all these things. Na mimi siogopi mtu, mimi kitu yenye peke yake naogopa ni Mungu. Utasikia hiyo mambo hapa, utasikia mambo ingine gumu. Wanawadanganya hapa eti they have tea. If it's about giving tea, guys, utashangaa vibaya sana. Mimi nikiongea hivi mtashangaa vibaya sana. 'Cause the things I've seen, the things I've heard, and the things that made me to come to where I am right now, mahali tumefikia hapa sahi, mtasikia stories za Masudanese, mtasikia hata stories za Morara Kebaso, mtasikia stories za watu wengi hapa. It's a ring of nonsense. Now I have pictures and proof and audio and everything. So if they want to try me, let them wait. If it's about giving tea, we will give tea when time is. For now, guys, wacha ni watch game ya Arsenal, ni focus hapa nifanye mambo ingine. So right now sina shida. Tea is coming, but we bye guys, sina shida sahi. Sina shida sahi. If they want me, I will give them what they belong, where they belong. I will put them where they belong. Hizo hai. The only person who matters here ni captain, man. Ni captain. And the only people I care about is the people who have my kids. My baby mamas. I have three baby mamas and that's the only people I care about. Na sasa Kiki yeye akifikiria she is somebody who is going to threaten anybody, alikuwa hapa ananiambia story, hata nimemrekodi akiniambia eti, "Oh, do you know me? She, oh, you know, even, you know, people say that I'm the one who killed Chira. Oh, you see, I have this, I have this, I have that." Ai, mimi captain? Yule mmoja, the tea master mwenye anajua kutafuta tea. You will hear how your sister describes you. Ndio utajua mama sister yako venye anakudescribe, then you will know what you are a devil. You are the devil in this. When you hear how your sister describes you, all, in fact, not even your one sister, when you hear how your sister talks about you, and peke yako wewe, you are trying even to make your sisters hate your other sister, who actually I adore so much because she's more mature than you. You are the oldest, but you are the most stupid of all.
So hey, we mambo ile niko nayo guys. T, if it's about correcting T, I'm the best one to correct T. When these things comes out, hiyo kiki hata atachua mahali ataficha sura yake because it will be hot, it will be boiling, itakuwa inafanya vibaya sana. So for now guys, I'm busy. Let me watch a game. I'm busy. Nyinyi enda msikize hizo chai za matakataka huko, but when tea comes, you guys will come up here.
Mtu wenye kurespect. Mi hata unitishie na mama yangu, najua vile najua. Na mi nikikukanyaga hivi utaregret forever. Msinione niko hivi na nyamazanga tu hapa live, niko tu nimenyamaza hivi najifanya mjinga. Najifikirianga sana kwanza, nakuanga na stress. Hey. Mimi sina mimba. I think mtu naweza zalia ni mmoja. Nimesema. Mi sizi. Eti kuzaa na maskini kutoka leo, acha tu nikwambie. Kuliko kuzaa na
Uliambiwa ulifuata pesa, ulikuwa unafanya nini na maskini?
Ne?
Ulikuwa umefuata pesa, sinasikia kwani si ulikuwa una
Hapana, si watu wanafikiria hivyo, wanafikiria pesa ni kila kitu.
Kwani kulikuwa na pesa huko ulikuwa?
Hakukuwa na pesa. Hakuna asikukumbushe. Acha tu nyamaza. But tuchukue tu wajinga same time nyingine.
Lakini ile kitu nimekupendea. Vile ulijifanya mjinga mpaka akaunti zako huku kuoneshana nini iko ndani media. Ukajifanya kama
Juzi ndio tu nilisema acha nijifanye fala. Ndio nilikuwa nataka kuuza zile nguruwe zangu. Kasema like we hapa nabeba ujinga, but it's okay, ni live. Ni live manze. Ha? Mimi hata unafikiri hizo siku zote, hiyo time yote nilikuwa na watu eti ningetaka mimba ningekosa? Sikuitaka. Kwa sababu nilikuwa nataka nijue huyu nani mwenyewe ni mwenye niko na yeye. Na tena na mrespect huyo mtu, msilete vita, mrespect, msitaki mambo mingi, mrespect tu.
Mheshimu na respect decision yako.
Mheshimu. Na tu move. Na tuende kwa ambao wanatupenda na kwa ambao tunawapenda, kwa wale watu ambao tunawapenda. Hii Kenya ni hapa hapa. Huwezi eti uko na magari, eti uko na kila kitu. No. Ni imagine, acha tu ninyamaze kwa sababu mtaanza kusema tena ni show off. Sitaki show off. Sitaki nikae kama nachamba mtu, but kama mimi mtu anataka nimchambe, siko tayari. Like mi vita yenye nitakupiga hata itakuwa hapo online. Baku unacheza na mwenda wazimu sasa.
Kilo, unataka kupigana na mtu?
Vita hapa online siwezi.
Vita. Usipigane hata behind the tent. Wewe heshimu kila mtu, si ndio?
Yangu iwezi fika hapo.
Heshimu kila mtu mama.
Na mimi nawaheshimu na ndio maana nimeamua kutoka.
Yeah, hata watu ulitukana online waambie pole. Yani usikupate kwa drama, alafu ona Masi sister yako vile ameleta shida, mwenda mwenyewe hayuko sawa.
Unajua watu kitu sister yangu ametukana eti kwa sababu ni
Sister yako mwingine nini, you know. Ukiona nikitukana mtu akinitukana online, mi wanyamazia. Do you know why? For the respect. And then unaona ule mama yako alilala pale kwa kaburi yule. Yule mama yako ile siku atakuja kutukana afufuliwe, hiyo siku uta regret. You'd rather make things nicely and respect yourself. Na Gilo,
I know watu watajaribu kusema vitu za uongo. Si ati siwajui, hapo ndipo nimetoka.
Kama mimi, sikiza. Mimi nimebarikiwa, si ndio? Kila mtu atabarikiwa. Na pia akili kila mtu ako na yake.
Unaelewa? Na baraka kila mtu ako na zake.
Mimi
Na hawa watu unaona online hauwajui. Sawa? Ni heri utukane mtu unajua kuliko utukane mtu haujui. Na hata huyo mtu unajua inaweza kuwa nyinyi hamko na ukoo na huyo mtu. Akuachie laana. Utafanya, utamtoa wapi? So ishi na watu na amani. Leo hii najua watu watakutukana. Mimi natukanwa sana huko online, Gilo. Kwanza wewe ndoa yako ilifanya nikatukanwa sana. Niliambiwa nimekuuza, niliambiwa nimetoa pesa mingi, niliambiwa ni US.
ndio niende US.
Wewe ukiwa shule umeenda US mara ngapi? Si mara mbili ukiwa shule? Ukiwa underage, si ndio? Ni wangapi wetu wako US na hawakuenda na marriage? Si ni wengi?
Ni wengi sana.
Uliolewa juu ya hiyo?
Hapana. Ingekuwa ni juu ya hiyo singeenda hata huko kwao kufanya nini? Si ningekaa tu Nairobi.
Yes, my love.
Like saa
Lakini sasa ngoja nikwambie, muheshimu na yeye akuheshimu. Kanyaga lane zako kama hiyo ndio decision umedecide, umechoose. Yes, my love. Give me a second. Then sit down. Sit down here. Don't let people see you. Go get the phone. Sit down here. Skiza. Mi nitakupea advice before in front of uko na watu 5000 ama ni watu wangapi?
10.2K.
Mrespect. Respect watu wao. Respect watu wenu. Respect baba yako. Mtu yote atakuja huku kukutukana vitu mingi, it is okay. Kwa sababu gani? Hapa unaona hapa juu hakuna matusi imeandikwa hapo juu, unaelewa? Hakuna jina utakuwa unatembea hata kama mtu atakuita malaya iende ikiandikwa ni malaya, umeelewa? Hakuna mtu atakwambia mama yako alikuwa mchawi. Ovyo naambianga, oh, niliua, nilifanya. Unaonanga nikitembea nimeua kwa barabara. Ni deals ngapi tunafanya huko nje za mado? Kibao. Ni watu wangapi wananiheshimu? Kibao. Niko na wajukuu, niko na watoto wakubwa. Ingelikuwa sijajiheshimu pia, ningekuwa kwa barabara leo nikionekana na watu vizuri. Sema no. So mi naweza kuadvise, decision ni yako. Ya kuolewa ni yako, ya kutoka kwa ndoa ni yako. Hakuna mtu amekuforce kwa hiyo ndoa, hakuna mtu amekuforce kutoka. Wewe mwenyewe ndio unajua hiyo moto imekufikia wapi, yani imekuwasha kiasi gani. Pilipili yako uliyokula wewe mwenyewe unajua imekuwasha.
Ati ningeuliza kitu. Najua ni pombe.
Mimi hata sikuanga naongea na wewe, imagine nilikuanga na kumiss Gilo. Kwa nini? Yani nilikuwa na kumiss ile hata Gilo siwezi Gilo. Yani tu nikwambie uko aje, but naogopa because nini? Sitaki nikuje nikwambie kakitu kaende wrong side, semekani nilikuwa advice or anything. Marriage is about two people and every decision you make, you make both of you. Nobody should come in between. But I want to prepare you mentally. You're going to be fought whether you like it or not. Utapigwa vita. Hata hii comment section kuna watu sawai wanakupenda na kuna wenye hawezi kupenda. Sawa? Mimi nimetukana na naweza kutajia mtu mmoja amenitukana hii live sana sana, na amenitukana kutoka I think 3 years now. Huyo mwenye alikuwa anasema namuogopa nipandishe, hata usimtaje jina. Sinanga shughuli na yeye. Do you know why? Wanatafutanga downfall. Vile utawatusi wachukue hizo. Mimi mtu niko Amerika. Kupelekwa court ni 1 minute. Kesi za Amerika zina piling hivi. Ni pesa daily. Wewe unaendelea kuwa, wewe unafikiria pesa yako inatengeneza, uko na milioni zako 5 umeweka mahali, umeenda kutoa kung'ang'ana na watu makotini. Hii Kenya bado. So respect watu, usijibizane na mtu. Mtu atakutukana, by the way utaambiwa vitu. Mimi nimeitwa mchawi. Nimeitwa, nimeambiwa nime drop out sijui class 4, sijui class 5, sijui class 6. Nimeambiwa nimedate wanaume 100. Nimeambiwa niko na watoto 100. Niko na wajukuu. Ni nini inaniuma hapo? Nini inaweza niuma hapo? Kuna kitu inaweza kuuma hapo? Wewe mwenyewe unajua ukweli, si ndio? Ukiambiwa nipe certificate ya kiki utatoa. Nikiambiwa Gilo, mara ngapi umeambiwa hujaenda shule?
Mara mingi.
Hao watu wanajua ulikuwa unasomea shule gani. Waambie ulikuwa good Mwiki Good Hope. Waambie zile marks ulipata hata za KCSE. Some of them KCPE hata hawakufika hizo. The reason why they say that is because you have accent. And another thing, they feel like you're not bold enough. You're scared of like speaking English. You cannot talk because you're not bold enough. Not because you never went to school. You went to school, Gilo, but you have to be bold. You need to go back to school. Do your things. You're still young. You're extremely young. I'm not supposed to be advising you here, but because I'm here, I And before I leave, I make sure that you've healed. Kama uko na shida yoyote, I am here. And not only me, your elder sister Mercy is there. Rose is there. Your elder brother is there. Before me, they are there for you. When you called me this morning, mimi niko kwa ndege nakuja. I was like, what? Why? I didn't even believe. Imagine nilikuwa shock, nifikiri unakuja kunitembelea, umenipiga na butwaa hapa. Umenipiga na butwaa, Gilo. But if that is your decision, I, as your elder sister, follow what you think it is good for you. Yes. If you want to go back to school, go back to college, do your things. If you want to go continue with your life, fine and thank you. Babako hajakufukuza. But hii ile kitu nitakwambia online, kuwa na watu na amani. Utatukanwa, Gilo. Nataka kukuweka, nataka kukuprepare mentally. You're going to be insulted. People are going to insult you. People have no mercy. And the only thing I'm asking you today as your elder sister, don't insult them. Don't go back there. Nisione unarudishiana na wao. Hujalelewa hivyo. Nimefika ukiwa umeenda ile live ya kwanza. So umesema hujalelewa hivyo. Sitaki kukuona unatukanana na mtu. Kama kuna mtu ulitukana live, it is okay, umeshawaambia pole. If they have accepted your sorry, fine. If they have not, move on with your life. And if that is the last decision that you've made, mama, hugs. Acha nikwambie. Your elder sister said, I should tell you that she loves you so much. And also the other one said, you're an amazing girl. You being our last born, you're a blessing to us. I should give you a hug. And your brother said, no matter what, the door at home is always open for you. You're an amazing girl. And they say they love you. And I personally, I love you. How does that sound?
Good.
Good? Are you happy?
I am.
Do you feel safe here?
Yeah.
Cool. So the only thing I'm asking you, don't insult people. Hata upatane na live mtu alikurecord, do not even feel bad. Waachie Mungu.
Najua na feel vibaya.
Unajua kwa nini una feel vibaya?
Kwa sababu
you failed yourself, not us. You failed yourself. You failed yourself, Gilo, not us. Yes, not us.
We?
Ati we? Yeah. Niambiwa nilikuuza, nilikupeana. Haukuwahi toka online hata useme oh. Mimi hata sikukuwa nawajua. Mi hata sikukuwa, yani mimi ilinipata mnataka kufanya so.
Nahisi vibaya Vile nilikuwa nakaa live, like nangoona watu. Unajua nilikuwa na feel vibaya lakini siwezi ongea.
Uko live alafu kuna matusi uko hapo tu. Na singekuambia udrop kwa sababu it's none of my business.
Si uliona vile nilikuja kwa live yako? Uliambiwa nini?
Live yangu hata nilihave kukublock, nikakuunblock na nikakuunfollow, nikafollow tena because damu ni nzito, my friend. But I'm happy if you're happy.
Me, I'm happy, guys.
Yeah.
I'm happy.
Yeah.
Hao watu wengine huchukulia watu advantage. But ni sawa.
Unajua uliruka haraka sana na laana mingi
Ingine hapo.
Lawama mingi ziliniangukia. But mimi nilizi accept. Unaelewa? Azingeangukia kina Mercy wakubwa kuniliko, kina Mwenda wakubwa kuniliko, kina Rosie wakubwa kuniliko, ziliangukia mimi, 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 mimi sasa, mimi mdogo wao mimi. Juu uko na wakubwa kuniliko, si ndio? Do we have elder sisters? Of course, si ndio? Kuniliko mimi. Lakini lawama yote iliniangukia mimi because this TikTok, they know only me. They don't know any other person.
Who is older, maybe Philo. Lucia kwa hapo amenyamaza tu. But let me tell you something. You're an amazing girl, very beautiful and young. You have a bright future ahead of you. Raise your head up and move on. If that is the decision you've made, well and good. In case you make any other decision at you're thinking of so and so, it is up to you. I'm not going to talk, I'm not going to sit down here and tell you, oh, fanya hivi, fanya hivi. No, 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 no. Nishai kuambia usifanye, usifanye, na wachanga mnafanya vitu zenu vile mnataka. Why? You're old enough to make your own decision. Every journey starts with a single step.
Yeah.
Now let me ask you, hebu nikuulize swali. Leo hii sahi. I'm giving you an example. Ni sawa, mimi nishaitukanwa, ni sawa. At least maybe hata kama hukufeel uchungu sana, mimi nishaitukanwa hiyo life. Na nimetukanwa na watu wengi na maybe unakutanga nimetukanwa. I know you feel sad, but you can't do anything about it because you cannot stop people from talking. And also you cannot change people's mind. People, they believe what they want to believe. You get the point? Mtu atasema wewe ni mwizi because mind yake imemwonyesha wewe ni mwizi na huwezi mchange. You get the point? Now, I have a very simple question. Let's say leo umetukanana na anaitwa nani? Vivian Jerry, huyu kwa comment section. Akwambie wewe ni malaya kama mama yako alikuwa malaya. How will you feel? It's just an example. How will you feel? Enda ukafufue mama yako. How will you feel?
Vibaya.
Will you ever forgive that person? I'm just giving you an example. Will you? You will not. What if today somebody come and insult your sister Mercy, who is the eldest, mkubwa wetu kabisa? How will you feel?
But
Will you ever forgive that person? You can forgive, but you can never forget. The same thing with these people on TikTok. They are going to insult you today. They will insult you. You said you're so sorry. You told your mother, my mom, mom in the grave, I am extremely sorry to my mom in the grave, I'm extremely sorry. Mom cannot hear you, but I think by the spirit maybe she heard you and she knows you're going through a lot. You said sorry to your dad. You said sorry to the priest. You said sorry kwa huyo mama wa harusi na baba harusi. You said sorry to your elder brother, your elder sister, and me too, and other sisters, and their family. But if I ask you, why were you saying sorry? Will you say? Will you answer?
Yeah.
What was sorry for?
Hata si mimi nilikosea, but I think ni mimi nilikosea 'cause ni mimi nilichagua kuwa hapo.
Na wewe ndio ulichagua kujiweka kwa situation ya vitu za matusi nini.
Unajua nilikuwa nafikiria vitu zita change.
Mimi wakati nilitukanwa, Wakati nilitukanwa, siku reply. Do you know why? Because I respect you as my younger sister. I did not want to go so low because we have other siblings who are watching over me. I also have kids. I also have extended family. You get the point? And again, you are my sister. If you care for somebody, if you love someone genuinely, you don't hurt them. Are you getting my point?
Yeah.
If you really care for your people, you don't hurt your people. Are you getting my point? You love them. You embrace them with love. And you can never, ever exchange anything in the name of I so and so. No. There's no one who can tell me nipatie 5 million unipee baba yako. Ever. Hakuna mtu ataniambia leo mimi nakuchukia, nachukia sister yako. It's okay, hate her. But I can never hate you.
Wait.
Wenye wanasema mboka, mi sipigangi mboka. Na sijui mboka ni nini.
Did you hear my point? Yes. I personally, I love you. Your elder sister love you. Your other elder sister love you. And your other brother love you. My sister who follows me, Lucy, loves you. Philo loves you. Blanca as well. Did you hear my point? Nakosananga na nyinyi, nakosananga na kila mtu, tunakosana sawa, but hatujawahi kosana to an extent of insulting each other ama tukae bila kuongeleshana for a while.
Alafu acha nikuulize. Acha tu niongee, acha tu niongee.
Niulize. Niulize, lakini sitaki ukosee mtu yote heshima.
Hapana. Wewe kama vile wewe umeolewa, unaweza uliza bwana yako kitu, akuja akwambie eti hii kitu nilifanya hivi kwa sababu ya hii.
Ah ah.
Like sasa kusema bwana yako anakunywanga pombe, umuulize kitu upate kama ana cheat, umuulize mbona umefanya hii, alafu akwambie ni pombe, ni bangi.
Nilikuwa nimevuta bangi.
Alafu tena ukimpata na tena na kosa ingine anasema hivi.
Hakuna kitu kama hiyo.
Alafu tena uone we na bwana yako, tuseme bwana yako anapenda social media, umwambie babe, kama wewe umechagua social media, mi naweza toka nini social media. Akwambie hey, ushachagua social media. Unaona ile mnataka saa mkuwe na peace kwa nyumba, hakuna kusumbuana. Akwambia hey, ushachagua social media, utaishi kwa social media. Sio watu wanaoana na wanatoka social media, ama wako tu lakini hawana ile mambo ingine ya kutusiana, watu wanawajua nyinyi ni wabaya.
Yeah. Wako na peace, mambo mbaya.
Si anakwambia
So ulikuwa unaona tu watu wanaona nyinyi ni wabaya, wanaona wewe hufai, hauko sawa, kitu kama hiyo.
Like nikisema kuna siku nisema nitoke online, nikasema hapana, akasema hapana. Like nilikuwa nampima akili, ajui mimi nampima akili, nikanyamaza.
But ni sawa tu, usimdisrespect, muishi tu na amani, watu wachana na peace.
Nikasema okay.
Yeah, kitu ni sawa tu. Yeah.
I'm not drunk. Na mi silii eti kwa sababu napenda mtu. Mi like hapa hii game ni kama nilijua tu kuicheza kwa sababu mambo ingine. Alcohol tu.
Sijali mama, mi nimekuambia kitu moja. I'm preparing you mentally. Life za watu, usiende kusikiliza watu wanasema nini, hata iwe ni nani na nani. Hata kama una scroll upatane na kitu tu pale picha yako iko juu. Scroll. Usikuwe heartbroken. Watu wataongea, watu watakutukana. Comment section, is it true? Namwambia ukweli. Shida hajui chai sasa. Ehe.
Mi sijui chai like unajua watu wanachukulianga hiyo wananiona haka kamenyamaza.
Yeah.
Hii kamenyamaza, kanaweza nifanyia vile nataka. But ni sawa tu, like mi ndio nilichagua na mi ndio nilitaka na mi ndio niliamua na sikuwa nimefosiwa na mtu. Nilijichagulia hivyo kwa sababu mi sitaki aibu. Najipenda, napenda familia yangu, napenda watu, napenda watu waishi na amani. Ni hivyo.
Amani ni kitu muhimu sana na heshima.
Like unajua nilikuwa nafikiria hivyo, nafikiria
Nikupatie example na watu wenye wamedivorce. Watu wako social media wamedivorce. Kate Actress. Unajua Kate Actress? Kate Actress alidivorce na aliishi na amani na bwana yake. Hakukuwa na any fights, any, hizo chuki za, vitu kama hizo. Yeah. Kitu kama hiyo. Sawa. Yeah. Ati Diana na Bahati wana divorce. Yes, hebu guys niambieni watu wenye wame nini wana divorce. King Kaka na bibi yake wali divorce so peacefully.
Na wakanyamaza.
Hakuna maana, wakanyamaza. So usimtukane, usimkosee heshima. Na pia hata
Na mimi mimi hivi hivi hivi.
not unless hauko karibu na mimi, not unless uko karibu na mimi hawezi. Nini ingine?
Guys, heshima si ndio kitu poa? Guys, what do you think? Heshima sio? Aha, angalia Zari na Diamond. Very peaceful.
Imagine
Yeah.
like najua hasa nimesikia like, but ni sawa tu wenye
Mimi hata akini address ni sawa guys, it is okay. Mimi anaweza ni address.
anakuja na vitu za uongo. Najua tu, unajua si ati sijiishi na watu, nawajua vitu za uongo ndizo wameweka hapa tu online. Na hata mnafanyanga vizuri hivyo, msikilizangi watu wengine, mnawachukianga tu hivyo kwa sababu mnawajua. Mi silii kwa sababu nalilia mwanaume, never. Siwezi lilia mwanaume. Mi ndo nilichagua, ingekuwa nilikuwa namtaka singechagua, ningekaa tu kwa hizo mashida zote, nivumilie, nipigwe, nifanyiwe nini, niletee wasichana.
Guys, nataka niwaambie kitu. Maneno ya kafara nilianza kuambiwa nikiwa mdogo. Nikinunua gari yangu ya kwanza, so that is nothing to me. And I'm not here to exchange words with people. But anyway, I'm going to support my sister if she needs to heal. Matusi sawa, tuko tu sawa. Nini ingine? Wezi three.
Ameenda kutaja kina Morara, South Sudan. What the fuck is this?
Imagine hiyo akili sasa. Niambie ulikuwa wapi wewe? Nikupige saa hii mimi. Hebu mnipe mshipi huko. Mtu anipe mwiko. Inana urari.
Hmm?
Inana urari. Sasa hizo ni nini bibi yako ali?
Ama niwaambie kabla hata ifungue. Like, acha tu niwaambie. So guys, kila mtu si na tena nilikuwa na boyfriends wangu wenye nilikuwa nao kitambo.
Ako na past.
Si eti nistue kwa sababu nilikuwa na wao. So mtu hawezi nistua. Mnaweza hisi aje eti mtasikia stories za kina Morara Kebaso, mtasikia stories za kina nani? Hao ni ati, si ni Msudan.
Chinese, Sudan.
Tena huyo Msudan hata ni mzuri. Nilikuwa namwambia kwa
Waambie kafara mimi niliingia Illuminati kitambo sana.
hata huku ushago anasemanga mamangu anaishi kwa nyumba kwa Kona River kwa nyumba.
Tuko na river kwa hao. So
So hiyo si ya saa hii, hatujaanza kusikia saa hii, na hata ukiongea utakuwa unajaibisha kwa sababu mi siko kupigana na mtu. Wewe jaribu tu ongee kitu mbaya. Mi najua kama tufanye ile kitu.
Alafu unajua nikwambie kitu, nilikuwa na Google yako. Sema wapi niliona Msomo Londo. Sikuwahi kuambia, niliona huyo mtu ara nitukane, nimeona huyo kutoka juu mpaka kidole.
Achana na hiyo. Achana.
Sasa ndani yako na sana.
Sasa mi unajua, imagine Kiki, mi unajua mi sita deal na mtu eti kudeal na mtu hapo online kumtukana. Tutaenda tufanye proof.
Kabla uje Gmail la mimi nilikuwa nime mtu yu atendu mambo re ataendelea we. Atendu man mone tewa ntaka. Ntaka, unaona ntaka?
Ukauona nira kwani.
Mama ende kanko kangwikio. Hi my love.
Mi nakuanga sikatai nikiamua.
I love you.
Na unajua amehisi wivu kwa sababu nini?
Where is your sister?
Kwa sababu nimeambia nani pole.
My sister, my sister, my
Nani?
Zakayo.
Ambia Boscan pole.
sister, my sister, my sister, my
Boscan pole nilikosea.
Yeah.
Yeah, well, kila mtu mwenye nilikosea I'm sorry.
Mama, my sister.
Yeah.
She's outside.
But it's fine. Eti
With who?
She doesn't want to come.
nitawaambia story za Morara, hiyo ni mambo ya kitambo.
Go tell her give her boko.
Eh? Nao ndio nilikuwa nao watu kitambo.
But she agrees on the buckle.
Hata ex wangu anajua hao ndio nilikuwa na wao.
Hata mimi nimekuwa na exes.
Na hata wewe unajua ma ex zangu.
Alafu mimi ni drop out.
Ah.
Class 3, ni 3 ama ni 2 ama ni 6.
Ni sisi.
So Mama,
Yaani mtu hana
Yeah.
so Nanny
adabu.
Huyu si mtu kani?
said you come outside to get my sister back home.
Hey, jamani. Mambo ya unajua ameanza kusema hivyo ndio aharibie, unaona, kwa sababu unajua familia za watu.
Mtu huyu ataibugia akili. Haribu familia za watu.
Ndio maana hata hana familia yake gani.
Mwanamke huyu amemweka child support, huyu mwingine ameweka child support. US anapata I think 200K per month. Na hiyo kutumia US atalipa nyumba 150,000.
Wewe anakupea ka 20 monthly, afadhali ulikuwa unapewa na baba yako 50, sister yako anakupea 20 huko, mwingine anakupea 30, by the time unamaliza mwezi uko na 150.
Katikati ya mwezi nasema we
Mimi naweza kulamba kofi nani?
Aka eti ni hapo mwiti hayuko hapa.
Mama, mama. Mommy, come you get
Mi najitolea, unaona mi unajua mi shida yangu inakuanga nini?
Connect Yeah.
Inakuanga Shida yangu inakuanga nikipenda mtu like, nijipeana tu.
Yeah. No, she said no. Na unapendanga very easy. Why?
Mommy, I go tell my sister to come.
Yeah.
Because of Bako.
Yeah.
Aki watu.
If she doesn't come, I'll give her a boko.
Aki watu.
Yes.
I think unaona
Lakini nduma beya
Unaona mi na nyama zangu. Si unaonanga kina Boscan wakiongeanga siongeangi, kina nani wakiongea
Mi siwezi acha ulie nikiwa hapa. Mimi acha tu nitukanwe.
Unajua ungekuwa hapa ningekuwa nalia.
Acha tu nitukanwe. Acha tu nitukanwe guys. Acha tu nitukanwe.
Si watu singi, si tusingi Boscan kwa sababu najua huyo mwanaume ni shida. Uwezi
Uliwahi tukana Boscan? Mimi alinicharaza sana wewe na sijai mtukana.
Sijawahi. Mimi nasikiliza. Namsikilizanga like mi naekwa hapo juu nijaribu kudrop eti natoka kwa hiyo live nikidrop sitalala hapo, hakuna amani.
Utatukana mpaka kesho.
Eti mbona usupport bwana yako, bwana yako ako hapo anapigana vita, huko hapo unaenjoy. Like lazima tukue the same level. Nikihisi uchungu anahisi. Kama ni vita ni zake, si anapigana. Hata ukinipiga vita na kujanga kusema maybe after 2 weeks Nilihisi vibaya, but ni sawa.
Up BK, haja request.
Utaje wanaume wenyewe kwa sababu ya nini? Ya wivu. Nilimuacha, so ajaiachwa hivyo.
Yeye ndio wachana.
Ajaipata msichana namuacha. Unajua alikuwa ananifikiria like niko zile za baby I love you, sometimes na pretend mpaka nalia ndio aone nampenda, like najua huyu anijui vizuri.
Leo nitatukana live lakini bora kwangu kuko intact. You don't shake my account. And as long as my sister is not fainting, we are good to go.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.